Karibu tena utumie FK POS. Sasa ni wakati wa kuweza kukuelekeza na jinsi gani unaweza kuongeza bidhaa kwenye duka lako ambalo umeliweka. Kumbuka kuwa video iliyopita tumetoka kutengeneza duka linaitwa Accessories Store. Sasa ni wakati wa kuweka bidhaa kwenye store yetu ama duka letu. Utabonyeza hapo kwenye, ukishafungua FK POS utabonyeza kwenye duka lako ambalo unahitaji uweke hiyo bidhaa yako. Baada ya hapo utakutana na dashboard. Kumbuka kuwa juu hapa lazima uone jina la store yako ama duka lako lipo kama unavyoona hapa, welcome back Accessories Store. Baada ya hapo, ndani ya hii dashboard yetu kuna taarifa fupi ambazo total product itaonyesha bidhaa zote ambazo zipo kwenye hiyo duka lako ama store yako kama unavyoona hapa. Kwa sababu sisi tumetoka ku add accessory store, inamaanisha kwamba product zetu ni zero. Vile vile tujaingiza kitu chochote kile kwa sababu hatujafanya mauzo na hakuna product. Kuna njia mbili za ku add product. Kuna hapa unaweza ku add kwa hapa ukikiki kwenye auto product ama ukaja kwenye manage products hapa. Kwa hiyo sisi tunatumia kwenye manage product hapa ili kuweza ku add, ili kuweza kuongeza hiyo bidhaa yetu ambayo tunataka iwepo kwenye accessory store. Tutaklik hapa. Baada ya kukliki hapa utaona itakuja screen imeandikwa no products found ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza. Hapa kuna sehemu mbili, kuna icon button ya kujumlisha ambayo ni hii hapa. Unaweza ukaklik hapa ukaadd product yako ama ukatumia button hapa chini imeandikwa add product. So sisi tunatumia add product button hii hapa. Ukiklik hapa itakuja form ndefu ambayo ina taarifa za kuweza kujaza ambazo unaweza kutumia kuongeza bidhaa yako kwenye duka letu la accessories store. Sasa hapa kwa maelezo mafupi kuna basic information. Hizi ni taarifa fupi za product zetu ambazo ni jina la bidhaa husika, maelezo mafupi description, picha ya bidhaa husika, categories ni category ipi hapo ya bidhaa ambayo unaongeza. Vile vile inventories, inventory ni quantity zipi ambazo ngapi unaweka kwenye product yako ambayo unataka kuiweka. Vile vile price information hapa chini, price na selling price, product dates na unit setting. Sasa basi, kwa kifupi tu, hii ni form ndefu ambayo inaunganisha vitu vitatu. Hapa kuna unaweka bidhaa, unaweka batch mzigo, vile vile unaweka stock kwa kutumia form moja. It means ni kwamba kama tukijaza hii fomu yetu tunakamilisha kujaza vitu vitatu: bidhaa, batch, mzigo pamoja na stock. Baada ya hapa itakuwa itaturahisishia, itatupa urahisi wa sisi kwenda kufanya mauzo moja kwa moja. Haya, tunaanza kujaza jina la bidhaa hapa, product name. Product name hapa tunaweka AirPods Pro. Description hapa maelezo ni optional, kwa tunaweza tukaacha, sio lazima. Product vile vile, product image vile ni optional, tunaacha, sio lazima. Category ni lazima. Kumbuka hii AirPods Pro ni electronic, kwa tuna click hapo kwenye electronic. Kuja chini inventory information, hapa tunajaza quantity. Quantity ni lazima ujaze ili iweze kuwa stored kule kwenye batch na kwenye stock. Kwa tunajaza, mfano labda tumeleta, mfano tumeleta hapa AirPods Pro labda ni 100. Inategemea na mzigo ambao umeuleta. Ikiwa ni jeans umeleta 50, utajaza 50. Ikiwa umeleta labda su 70, utajaza 70. Kwa sisi hapa tumeleta AirPods Pro 100. Alafu baada ya hapo kuna minimum stock threshold. Hii ni sehemu ambayo unajaza mzigo ambao inatakiwa ikupe alert ikiwa zimebakia low stock. Sisi tunaacha hivi 10 ili ikitokea tumeuza zote zimebakia 10 iweze kutupa alert kwamba mzigo upo low stock. Baada ya hapo kuna sehemu ya unit measurement. Hapa kwa sababu hii ni AirPods Pro, sisi tunachagua kama pieces, zimekuja kama pieces kwa moja moja. Baada ya hapo hapa ni kwa bidhaa ambayo inauzika kwa nusu, mfano unga, mchele, lakini sisi hapa tuna AirPods Pro, kwa hiyo sisi hapa tuwezi tukatiki, tunaacha kama ilivyo. Baada ya hapo kuna sehemu ya price information, purchase price, bei ulionunulia, umenunulia shilingi ngapi kila pisi moja. Pisi moja tumenunua 150,000. Hapa ni selling price, bei ya kuuzia, tunauza kwa shilingi ngapi? Mfano akija mteja tunauza kwa shilingi ngapi? Tunamuuzia kwa 200,000. Hapa ni wholesale, bei ya jumla unauzaje? Tufanye bei ya jumla tunauza kwa 180,000. Hapa ni VIP price. Mtu amekuja, mtu wa VIP, mfano labda unataka umuuzie, labda mfano ni mteja wako ambaye wa mara kwa mara anakuja, unataka umuuzie, labda ni rafiki yako, ni yako, unaweza kumuuzia Labda tutamuuzia kwa 190,000. Vile vile hapa kuna product dates, manufacture dates na expire date. Ikitokea labda kuna product ambayo inatakiwa iweke expire date ili iweze kutukumbusha labda product expire, unaweza kaweka manufacture date, unaweza kaweka, lakini hizi ni option. Kwa product kama ya AirPods ni option, kwa hatuwezi tukaziweka. Vile vile kuna sehemu ya unit setting. Ikitokea labda mfano unaweza ukaandika maelezo labda kila unit moja ina product 20, unaweza kaweka, lakini hii ni optional, sisi hatuweki kutokana na bidhaa yetu ambayo tumeiweka. Baada ya hapo utabonyeza button ya ku-add product hapa chini. Kama unavyoona hapa tumepata message kuwa product bidhaa yetu tayari ishakuwa imetengenezwa kwenye duka letu la accessories store. Kama unavyoona product inaonyesha na quantity yetu inaonyesha hii hapa ipo. Kumbuka kuwa kama nilivyosema hapo awali, ukitengeneza bidhaa ama product tayari umetengeneza stock, tayari umetengeneza batch moja kwa moja. Kwa hiyo hapa itakuwa rahisi wewe kufanya mauzo na kufanya ordering. Asante, karibu, naendelea kutumia FK POS ndio.